Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV, jina langu ni Rashid Hassani na kwenye michezo leo tuna habari tatu hot story, ambayo ya kwanza inamhusisha Clatous Chama na klabu ya Simba na kauli waliotoa, lakini pili ni story ambayo inamhusisha huyu Ditram Nchimbi, mchezaji ambaye yasemekana kwa sasa na Yanga ndoa yao imeisha. Lakini kwa story ya mwisho ni kumuhusu Mwamba Lukaku ambaye kwa sasa amerudi rasmi katika klabu ya Chelsea baada ya kutoka kwenye majeruhi. Katika stori ya kwanza ni kuhusiana na mmoja wa viongozi wa klabu ya Simba kwa siku ya jana alifunguka na kusema kwamba Yanga wanajifurahisha kwa mujibu wa makubaliano yao, yani Simba na klabu ya Berkane, Chama hawezi kuuzwa popote ndani ya miaka 5 ijayo bila Simba kuhusishwa. Hii ikimaanisha kwamba mkataba ulioingia klabu ya Simba na Berkane ni kwamba hawezi Chama kuuzwa sehemu yoyote pasi na klabu ya Simba kujua. Inamaanisha kama atahitaji kuuzwa sehemu ya kwanza itakuwa ni klabu ya Simba. Lakini kigogo huyo aliendelea kwa kudai kwamba kama hao watakuwa hawamuhitaji Chama ndipo watamruhusu kwenda kuuzwa katika klabu yoyote, lakini sio ndani ya Tanzania. Tukiachana na habari hiyo, tunakuja kwa upande wa Ditram Nchimbi, ambapo mshambuliaji wa Yanga Ditram Nchimbi amefunguka sababu za kushindwa kuwa mchezaji mzuri ndani ya Yanga. Amesema kuwa ni pressure za mashabiki na kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara. Nikinukuu alisema, siwezi kutaja ni timu gani hadi sasa zimenifuata, ila baada ya dirisha dogo nitaonekana uwanjani na natarajia kuwa bora zaidi, kwani nitapata timu ambayo nitakuwa na uhakika wa kucheza mara kwa mara. Hayo amesema Nchimbi, lakini ameongeza kwa kusema kushindwa kufanya vizuri Yanga haina maana kiwango changu kimeisha. Sio kweli, nilienda timu yenye pressure na kukosa muda wa kucheza mara kwa mara. Nina imani nikipata timu itakayonipa nafasi ya kucheza nitarudi kuwa kama zamani au zaidi. Hayo ni Ditram Nchimbi na Yanga yasemekana ndoa yao imeisha, yani mkataba wa Nchimbi na Yanga ndio uko mwishoni. Stori ya mwisho ni kumuhusu Mwamba, mchezaji wa klabu ya Chelsea ambayo inaongoza ligi huko nchini Uingereza, ligi ya EPL. Huyu striker Romelu Lukaku amerudisha mzuka huko Chelsea, na hii ni baada ya kusemekana kuwa yuko fiti na amerudi mazoezini, ambapo siku ya Jumatatu yasemekana atarudi rasmi na baada ya kutoka katika majeruhi. Lukaku ambaye alinaswa na Chelsea kwa ada ya pauni 97.5 milioni amekuwa nje ya uwanja tangu alipoumia enka mwezi uliopita kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Malmo, ambapo kwa sasa Lukaku anatarajia kurudi uwanjani kwa nguvu zote baada ya kupona na kuonekana mazoezini huko Cobham HQ, na huenda akapangwa kwenye mechi ijayo ya ligi kuu nchini England, ambapo The Blues watakipiga na Leicester City siku ya Jumamosi. Mtazamaji wa Simamia TV, ulikuwa nami Rashid Hassan, na hizo ndi zile habari hot za michezo ambazo tumezipata hapa ndani ya Simamia TV. Nikuombe nikukumbushe, kama hujasubscribe basi subscribe, lakini kama umeshafanya hivyo unaweza ukaweka comment yako, maoni, nikimaanisha kwa kile ambacho tumekizungumza hapa kuhusiana na michezo.